Tu soko ndo linatufanya sisi tufanye kitu gani kwa mtu gani.
Okay. Sasa kuna kauli moja ilitambaga sana zamani, wanawake wakiwezeshwa wanaweza, lakini kwa Johari tunaona imekuwa tofauti kidogo. Wewe ni mmoja kati ya masuperwoman this time around, unaweza ukawa kama mfano. Mara nyingi tuliamini hakuna mwanamke ambaye anaweza akawa producer kwenye tamthilia au kwenye filamu aina fulani. Tulizoea kuona wanaume kama kina Gabo na nani. Johari amekuja kuwa kama mfano. Watu wengi wanatamani kujua behind Johari yupo nani, anafanya vitu vingi, ana production, ana nini, nani yuko nyuma ya Johari anampa backup?
Cha kwanza labda napenda kukwambia kitu ambacho watu wengi hawajui. Mimi ndo nilikuwa producer wa kwanza kutengeneza filamu hapa Tanzania wa kike.
Angalia huku mama, nakosa hiyo juu.
Sure.
Yeah.
Ilikuwa ngumu sisi kuamini kwa sababu tulikuwa tunaona kuna wanaume wako pale. Filamu gani?
Ilikuwa inaitwa Revenge.
Okay.
Yeah. Mimi ndo niliweza kutengeneza hiyo filamu, na wakati natengeneza hiyo filamu kiukweli, wakati naanza haikuwa rahisi kwa sababu watu wengi walikuwa wameshazoea kuona kwamba wewe utaweza. Na kipindi hicho ilikuwa kuna mtu ambaye anatengeneza filamu ambaye ni anajiweza, ilikuwa ni Game First Quality.
Okay. Game First Quality.
Lakini mimi
Na mimi nilijua ni ya kwake pia. Okay.
hapana, lakini mimi niliweza kusema kwamba nataka nifanye kitu na nitaweza, na niliweza kufanya. Kwa hiyo nilipoendelea, mimi maisha yangu yote huwa napenda sana kuproduce kazi. Na mpaka hapa sasa hivi mimi na produce kazi. Mimi kama Johari na produce kazi kupitia mgongo wa Empire Lokoma.
Okay.
Yeah.
Kuna siri gani kati ya Johari na Azam Media? Mara nyingi tumekuwa tukisikia tu taarifa kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. Kuna wasanii wanakataliwa kazi zao. Wakila wakipeleka kazi zinakuwa out, yani wanazikataa Azam. Lakini kwa Johari imekuwa tofauti. Umeona tangu tamthilia ya kwanza Jeraha, tamthilia ya kwanza nimezisahau sahau majina. Kuna tamthilia nyingi sana ambazo pale zisharuka.
Ya kwanza ilikuwa ni Maji ya Shingo, tamthilia ya pili ilikuwa ni Lawama, tamthilia ya tatu ambayo iko DSTV ilikuwa ni Wimbi, tamthilia ya nne hiyo Yolanda.
Maji ya Shingo noma sana. Aha. Okay.
Lakini pia nimeshafanya kazi mbalimbali tu. Hilo swali lako ni kwamba si kama kazi zinakataliwa au mtu anakataliwa kwa sababu kafanya fulani au mimi labda ndo nakubaliwa kwa sababu, hapana. Watu wanaangalia kitu kizuri.
Okay.
Watu wanaangalia hii kitu kinaweza kunipeleka, kwa sababu ile ni biashara, ile ni business. Umenielewa? Kwa hiyo mtu anaangalia hichi kitanipeleka, hiki mimi siwezi kwenda. Kwa hiyo producer asijisikie vibaya kazi yake ikiwa haijachukuliwa au akaona kwa nini fulani. Hapana. Wewe ukiona kama bwana mimi nimeshindwa sana, nimeshindwa, kaa na mtu unayeona kwamba huyu mbona kazi zake zinachukuliwa, kaa ongea naye vizuri, muulize bwana mimi nakosea wapi. Tatizo sisi wasanii au maproducer hatupendi kuambiwa ukweli.
Okay.
Kwa hiyo mtu ukianza kuambiwa ukweli au mwenyewe ukajua kwamba mimi labda kuna kitu nakosea nijifunze, ndio maana kazi zangu hazichukuliwi. Mimi nadhani ukifanya kazi nzuri hakuna anayekataa.
Sawa. Kuna namna yote unajisikia vibaya ukiambiwa Johari anabebwa labda na Azam TV?
Mimi mtu akiniambia hivyo nitakuwa yani siwezi kujisikia vibaya. Kwa sababu kwa mimi nilipofikia huwa siogopaji mtu akiniambia kitu, ila mimi najiamini kwamba ninachokifanya ni kitu kizuri. Wale wako kazini, mimi niko kazini. Kwa hiyo wale hawawezi kuchukua tu kitu changu mimi eti wanibebe kwa sababu kiende kwa watazamaji alafu eti kiwe kibaya kisa tu wananibeba mimi. Hapana. Mimi naamini wale wanachukua kazi yangu kwa sababu nafanya kazi nzuri. Mimi naumiza akili yangu kwenye kufanya kazi. Ndio maana wale wanachukua kazi yangu.
Okay. Yolanda, tunaona kuna baadhi ya new faces kabisa. Kitu gani hasa labda kinakufanya uchukue sura mpya kwenye tamthilia yako? Watu wanaogopa, watu wanaangalia zile brand name, watu labda wanataka fulani, mtaka fulani, anataka fulani ili kitu chake kiuze. Kwa nini umeamua kuamini vijana ambao hatujawahi kabisa kuona kwenye soko la series na filamu?
Unajua mimi nimeanza hii sanaa zamani sana. Naweza nikasema mimi ni legendary. Kwa hiyo kuna wakati nimefanya safari yangu, najua nilikopita ni wapi mpaka kufikia hapa.
Okay.
Sikutoka tu mimi mwenyewe, nilipita mikononi kwa watu.
Okay.
Walinishika, nikabebwa, nikafika nilipo. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu napenda sana kurudisha zile fadhila kwa jamii, kuweza kusaidia vijana, kwa sababu sanaa ni ajira. Lakini pia kuna wasanii wengi wanahangaika, hawajui wana vipaji watokee wapi. Tunawaogopa maproducer kuwachezesha wasanii wageni kwamba mimi series yangu haitochukuliwa bwana, mimi series yangu nataka watu wenye majina. Hapana, mimi kwa kweli, mimi na kampuni yangu ya Empire Lokoma tuko tofauti.
Okay.
Sisi Empire Lokoma tunachukua wasanii wachanga, Ili mradi tu uoneshe kipaji chako. Mtakapomsaidia msanii yule akitoka, yule msanii kesho atakuja kuwa Johari wa baadaye. Sio kila siku nitakuwa ni mimi. Kwa hiyo mimi napenda katika hii tasnia yetu ipanuke, ikue. Sasa hatuwezi kuikuza hii tasnia kama tutakuwa tunajiweka sisi tu kila siku tuko sisi, ukigeuka lazima tubadilishe, waje watu wengine wawe wanafanya vizuri zaidi, tuendelee.
Watu wale wale. Okay. Tuambie tamthilia yako gani ambayo ulimchezesha Ray?
Kwa hapa Empire Lokoma bado.
Tuambie tamthilia yako gani ambayo ulimchezesha Ray?
Kwa hapa Empire Lokoma bado, lakini ikifikia story, unajua story ndio inamkasti mtu. Ikifikia story nitamchezesha.
Asa hiyo inaleta mtafaruku sana.
Kwa nini?
Kwani hauko sawa na Ray?
Hapana, mimi niko sawa kwa sababu yule ni msanii mwenzangu. Yeah.
Ukiachana pia na usanii, lakini kuna ukaribu wa zaidi ambao wewe na yeye mko nao.
Ni msanii mwenzangu na wasanii wenzangu wote mimi niko nao karibu.
Sawa.
Yeah.
Sasa labda wajibu hili, mimi namalizia wajibu hili hapa. Umekuwa na production kubwa sana. One of the best film female ambaye this time around tukisema tumzungumzie kwenye swala la kujipata, kwenye kuwekeza kuanzia vifaa hizo accessories, sio makamera manini. Lokoma Empire ni one of the best. Yani kama kuna watu watano, Johari pia naye yumo. Maswali ya watu wengi sana mtaani ni nyuma ya Johari kuna sponsor ambaye nisikia yuko Marekani na nini, ambaye ana play part kama mume na nini. Imekaje
Labda mimi sina majibu mengi ya kuwajibu watu, lakini tu nawapenda niwaambie kwamba mimi Johari nipo kwenye kivuli cha Empire Lokoma. Kwa hiyo mtu akitaka kujua sasa mtu ni kampuni, kivuli cha kampuni ya Empire Lokoma.
hicho kivuli sasa hicho?
Kwa hiyo kila kitu, hata kila kitu utakachokiona kipo kwa ajili ya Empire Lokoma. Sasa mtu akitaka kujua Empire Lokoma ni nini na nini, basi sasa hapo ndo atakuwa anataka kujua vingi zaidi. Kwa hiyo lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba nipo, sina kivuli chochote zaidi ya Empire Lokoma kampuni.
Okay. Sawa.
Johari, umekuwa kwenye tamthilia kwa muda mrefu sana na Snura naye alikuwa kwenye tamthilia kwa muda mrefu, baadaye akaingia kwenye muziki akafanya kazi zake za muziki, lakini hivi siku ya leo ametangaza kuachana na muziki na kumrudia Mwenyezi Mungu na vitu kama hivyo. Una neno lipi kwake? Lakini pia imeshafika time na wewe ukawaza kwa ikifika muda fulani naachana na mambo ya filamu, nitamrudia Mungu wangu na vitu kama hivyo. Sina maana kuwa hautaona Mungu wako, ila nimaanisha kuwa utamrudia na kwa muda wote ule.
Mimi kwanza sitegemei kusema nitaacha kazi yangu kwa sababu nimrudie Mungu, kwa sababu hata hapa ninapofanya kazi mimi niko na Mungu siku zote, na Mungu ndo ananiongoza, na Mungu hajasema kwamba tuache kazi zetu, kwa sababu sisi tunapofanya ni vipaji, na vipaji anakupa Mungu, si ndio? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba niache kazi nimrudie Mungu, hapana. Mimi nitafanya kazi yangu mpaka nikizeeka, na uzuri mimi kazi yangu haina kustaafu. Kadri ninavyozidi kukua ndo nazidi kupata nafasi zingine za kucheza. Nikiwa bibi nitacheza kama bibi. Kwanza kuna uhaba wa mabibi kwenye hizi kazi. Au mnasemaje jamani? Nilianza kucheza mwanafunzi, sasa nikacheza mdada.
Okay.
Sasa hivi mimi nacheza kama aunt, rich aunt yani. Si unajua mshangazi. Kwa hiyo
Bado hujafikia wakati wa kuwa mshangazi.
sasa mshangazi ni mshangazi tu, mshangazi mtu akiwa kule Uswahilini ataitwa mshangazi, lakini mimi ni rich aunt Si ndio?
Okay.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba cha kumshauri na washauri wote, hata kama kuna mwingine anategemea kufanya hivyo.
Okay.
Sisi wasanii, hii ni kazi yetu, ndio tunapopatia riziki, na hii ni riziki yetu ya halali. Kwa hiyo unapofanya kazi yako, kuwa na Mungu wako wakati unafanya kazi zako vizuri, kwa sababu sidhani kama kwenye kazi yako inakutuma ufanye vitu viovu ambavyo Mungu utamkosea.
Okay.
Hapana, tuishi tu kwa hofu ya Mungu, lakini tufanye kazi.
Okay.
Kwa maana hiyo, yes, kwa maana hiyo hakupaswa kuacha kile ambacho alikuwa anakifanya.
Sawa. Swali la mwisho. Okay.
Ndio ambacho kimaanisha, kwa sababu ni kipaji pia amebarikiwa na Mungu.
Ya, hakupaswa kuacha. Yeye alichotakiwa tu, na niko na dini yangu, lakini hii ni kazi yangu. Labda kwenye kazi yake alitakiwa, labda kuna vitu labda alikuwa anakosea tu kuvipunguza, kuviweka ambavyo viwe vinaweza kuwa ni vitu ambavyo kwenye jamii vinapokeleka vizuri. Ndio hicho tu alitakiwa kufanya.
Sawa.
Sawa. Kuna kauli imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao, wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Mwenzie. Okay.
Yes, na imekuja kuwa referred na kile ambacho kinaendelea sasa kati ya Shabweti na Shilole, wote walikuwa waigizaji, nadhani bado wanaendelea na kitu kama hicho.
Shilole.
Unaungana na hili kuwa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake?
Ni mwanamke mwenzie.
Mimi kwanza wale wote ni wadogo zangu, kwa hiyo siwezi kuongea mengi sana, lakini tu nitapenda kuwashauri kwamba hebu kila mtu afanye kazi yake kwa nafasi yake, kwa sababu ndio maana nakwambia katika maisha, hata kwenye Holanda kuna neno linasema riziki haivutwi.
Kilichotokea kwao mimi nakifananisha katika hii tamthilia yangu ya Yolanda. Mimi niliuza uji, akatokea mwingine naye akafanya hiyo biashara. Kwa hiyo ina maana ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha. Kwa hiyo mimi nachoomba tu ni kwamba kila mtu afanye kazi yake na kila mtu afanye kazi yake kwa weledi. Basi kila mteja ndo atajua wapi achague. Mimi nawashauri tu waache malumbano, wafanye biashara.
Sawa, swali la mwisho, Yolanda, riziki haivutwi. Hapo hapo umenitafsiria vizuri. Leo tarehe 29 tunaanza kuiona kupitia Azam TV.
Ah, sio Azam baba. Ah,
Ni wapi? DSTV? Kupitia DSTV.
Chaneli 160.
Chaneli 100.
Maisha Magic Bongo.
Okay. Sawa, tuambie kitu gani cha tofauti ambacho tutakiona kwenye Yolanda kitakuwa tofauti na tamthilia zako zingine ambazo tushawahi kuzitazama.
Cha kwanza, hii tamthilia nilivyocheza, nimecheza na watu tofauti ambao sio kila siku mnawaona wale wale.
Okay.
Yaani zimekuja ni casting mpya kabisa. Hata ukiangalia hapa mtu huwezi kuamini kwamba mbona kuna huyu, mbona kuna huyu. Kwa hiyo ni watu ambao ni tofauti, hawajawahi kukutana. Tumeweza kukutana hapa. Kingine ni kwamba hata mimi mwenyewe nimeweza kucheza kitu cha tofauti.
Okay.
Na kila mtu nimemvalisha character ambayo ni tofauti na aliyoizoea. Yaani sitaki kuongea mengi, lakini mimi nilikuwa naomba tu yani kaone.
Tutaona.